Huku hayo yakijiri, wazazi na wanafunzi wameanza pilka pilka za kujiandaa kununua vifaa vya shule wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo. Pitapita zetu zimeashiria wazazi wengi wamefurika katika maduka ya vitabu hususan mjini Kakamega ili kuwanunulia watoto wao vitabu na stakabadhi zingine za masomo. Wazazi hao wamelazimika ama wamelalamikia ongezeko la bei ya vitabu pamoja na vifaa vingine vya masomo, huku wakiitaka serikali kufanya kila juhudi kupunguza bei hizo. Pia kuna wale ambao bado hawajaanza ununuzi wowote kutokana na ukosefu wa fedha, wakiwataka walimu wakuu kutowarudisha nyumbani wanafunzi ambao hawajalipa karo kutokana na ugumu wa maisha.
Mtoto wangu anaingia junior secondary, na nikiangalia bei ya miaka iliyopita na ya wakati huu naona iko juu sana. Vitabu zimepanda bei. Kiasi naona maisha imepanda bei na naona ni ngumu sana kwa wazazi, lakini lazima tujaribu tuwezavyo, kwa sababu our children are our responsibility.
Sisi kama wazazi tungependa kuomba serikali yetu ile pesa ambayo walikuwa wanalipia kila mwanafunzi shuleni, tungeomba warudishe, kwa sababu waendelee kutulipia hiyo pesa, kwa sababu tuko na shida saa hii, hatuna hela kwa mfuko. Januari ndio hii imeanza ndio, lakini tuko vibaya, hatuna pesa. So serikali tungeomba itusaidie hapo. Kama shule ya msingi, tunaomba pia walimu watulie, wasifukuze watoto. Watoto wakifika shuleni waache watoto wakae, si tutafute polepole pesa, hata tukipata shilingi 2,000 wacha tupeane na watoto waendelee kusoma. Na pia serikali yetu tungeomba itushukishie mafuta. Unajua mafuta ndio imebeba kila kitu. Wakishukisha mafuta tutakuwa sawa.
Na wazazi kutoka kaunti ndogo ya Limuru, kaunti ya